Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika darsa ya pili ya kitabu chetu hichi Al-I'tiqadu fi Al-Islam, utunzi wa mwanachuoni maarufu Abul Hasan Sufyan bin Muhammad Ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Darsa yetu leo ina anwani Arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu. Taban, ndugu zangu Waislamu, arkan ni jamu rukun. Rukun ni nguzo moja, arkani ni nguzo zinapokuwa nyingi, na nguzo ni tegemeo la kitu. Kwa maana hiyo, Uislamu umefananizwa kama nyumba. Nyumba hii imesimama kwa kutegemea nguzo hizi, na hakuna mmoja katika sisi anayeridhika nguzo za nyumba yake kuwa mbovu au nguzo za nyumba yake zikawa haziko madhubuti. Kwa maana hiyo basi, kwa kadri Muislamu atakavyohakikisha nguzo hizi za Uislamu katika maisha yake, ndivyo imani yake inapoongezeka na kuwa na nguvu, na ndipo anapohakikisha mapambo ya Uislamu katika nafsi yake na kuwa ni sababu ya kupata maridhio ya Allah mtukufu kwa kujipamba na mazuri ya Uislamu. Shekhe wetu ametuambia arkanul islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano, maarufu kwamba nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza ni ipi? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza ni kushuhudia ya kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Ni kushuhudia an la ilaha, ya kwamba hakuna Mungu, ilaha ni Mungu na uhakika wake ni maabudu, ni yule mwenye kuabudiwa. Kila kinachoabudiwa basi kinazingatiwa kwamba ni Mungu kwa wenye kukiabudu. Ni sawa hicho hicho kuabudiwa kikawa ni Mungu wa haki au ni wa batili. Kutokana hapo, Allah mtukufu amethibitisha kwamba watu wamejifanyia masanamu kuwa ni miungu kwenye kitabu chake. Kwa maana hiyo, illa ya Mungu ni kuelekezewa ibada tu, yote yule akielekezewa ibada basi itakuwa amefanywa kuwa ni Mungu kwa yule mwenye kukiabudu kitu hicho. Na Allah mtukufu amethibitisha kauli ya Manasara kwamba wamesema kwamba Isa mwana Maryam ni Allah kwa mujibu wa itikadi yao. Je, ni haki neno lao au ni batil? Hilo ni swala jingine. Taban ni batil, kwa sababu shahada hii inadhamini kwamba miungu yote inayoabudiwa pasina Allah mtukufu, basi miungu hiyo ni batil. Mungu wa haki ni mmoja tu, Allah mtukufu peke yake ndiyo muumba wa ulimwengu, ndiyo muumba wa kila kitu, na yeye anajulikana kwa vitendo vyake, wala hajulikani kwa kumjengea sura fulani.
au kumjengea namna fulani au kumpa umbo fulani. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, kwa sababu Allah mtukufu kuwepo kwake kumetangulia kila kitu, kumetangulia sehemu, kumetangulia wakati, kumetangulia usiku, kumetangulia mchana, kumetangulia kiza, kumetangulia nuru, kumetangulia mbingu, kumetangulia ardhi, kumetangulia arshi, kumetangulia kila kitu kisichokuwa yeye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuwa Allah mtukufu wala hakuna chingine chochote kisichokuwa yeye, kama alivyopokea riwaya hiyo Al-Bukhari katika sahihi yake. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah mola wenu, la ilaha illa hu, hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, muumba wa kila kitu, basi muabuduni yeye tu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye ni msimamiaji wa kila kitu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu ndiye muumbaji na vilivyobakia vyote tunavyovijua na tusivyovijua hivyo ni viumbe, yeye ameviumba. Allah mtukufu ni muumbaji na vilivyobakia ni viumbe. Usihangaike ndugu yangu Muislamu kujua kitu kama ni kiumbe au si kiumbe. Wewe kitu hicho chochote kile utakachoulizwa, je, kitu hicho ni Allah mtukufu au si Allah mtukufu? Ikiwa kitu hicho ni Allah mtukufu mwenyewe, basi huyo ndiye muumbaji. Ikiwa kitu hicho si Allah mtukufu, basi ujue kwamba kitu hicho ni kiumbe, kiwe kitakavyokuwa. Usihangaike sana. Kila kisichokuwa Allah mtukufu ni kiumbe. Hata ukiulizwa Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe, sema ni kiumbe, wala usiogope, kwa sababu Qur'ani ni kitabu. Atakayesema kwamba Qur'ani si kitabu, huyo atakuwa ameibatilisha, kwa sababu Allah mtukufu ameisifu kwamba ni kitabu, dhalika alkitabu la raiba fihi, na Allah mtukufu si kitabu. Allah mtukufu ameisifu Qur'ani kwamba ameiteremsha, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa cheo, na kila chenye kuteremshwa bila shaka ni kiumbe kimeteremshwa. Eti Allah mtukufu amehifadhi Qur'ani, kwa maana Qur'ani imehifadhiwa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha huu ukumbusho na hakika sisi ni wenye kuhifadhi huu ukumbusho. Na bila shaka kila chenye kuhifadhiwa ni kiumbe. Allah amejalia Qur'ani, na kila kilichopitiwa na kujaaliwa na Allah basi hicho ni kiumbe. Zingatia, kila kilichopitiwa na kujaliwa na Allah, kwa sababu yeye ndio muumbaji peke yake. Viumbe hawaumbi, kujalia kwao si kuumba. Kwa maana kila kilichojaliwa na Allah, kila kilichopitiwa na kujaliwa na Allah, basi hicho ni kiumbe. Na Qur'ani imejaliwa na Allah, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, hakika tumejalia Qur'ani kwa Kiarabu. Kwa maana ndugu zangu Waislamu, kusema Qur'ani ni kiumbe neno la haki kabisa, na neno hili halipingani na kusema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa tunasema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, wakati huo maneno hayo ya Allah ni kiumbe. Imefahamika vizuri kabisa. Wala hatuitakidi sisi kwamba Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu, kwa sababu sifa haiachani na msifiwa, wala haisemi kwamba Allah mtukufu ateremsha sifa yake, wala haisemi kwamba Allah mtukufu kahifadhi sifa yake, wala haisemi kwamba Allah mtukufu kaibarikia sifa yake. Kwa sababu sifa haiachani na msifiwa, na Allah mtukufu ni msifiwa, yeye ni msemaji, sifa yake ni usemaji, sio maneno. Maneno ni athari ya sifa hiyo ya usemaji.
Maneno yapatikana kwa usemaji. Kwa hivyo sifa ni usemaji. Allah mtukufu ni msemaji, sifa yake ni usemaji, maneno ni athari ya sifa hiyo, na kila kiumbe ni athari ya sifa ya kitendo ya Allah mtukufu. Basi kuumba ni kitendo cha ujumla na kusema ni kitendo mahsusi kinakamatana na maneno tu, kama ilivyokuwa kutoa riziki ni kitendo mahsusi kinakamatana na riziki tu, kama ilivyokuwa kuhuisha ni kitendo mahsusi kinakamatana na uhai tu, kama ilivyokuwa kufisha ni kitendo mahsusi kinakamatana na mauti tu, kama ilivyokuwa kufufua ni kitendo mahsusi kinakamata na ufufuaji tu, na ufufuaji kufufuliwa na mauti na uhai na lugha na maneno, vyote ni viumbe vya Allah mtukufu vimekusanyika katika kitendo cha ujumla khalaqa, ameumba. Kwa maana hiyo hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mtukufu peke yake. Wa anna Muhammadan rasulullahi, na kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa Allah, ndiye mtume wa Allah mtukufu, na yeye ni mtume wa mwisho. Hakuna mtume mwingine baada yake, wala hakuna nabii mwingine baada yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, mimi ndiye hitimisho la manabii, hakuna nabii yoyote baada yangu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, yoyote yule atakayeshuhudia kupatikana nabii mwingine mpya baada ya Muhammad, basi huyo amemkufuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amemkufuru Allah mtukufu, waliyadhu billah. Tujihadhari naye, kama wale wanaojinasibisha na kundi linaloitwa Makadiani, wenyewe wanajiita Ahmadia. Hao wao wanaitakidi kwamba wana mtume mwingine baada ya Muhammad na nabii mwingine baada ya Muhammad. Taban nabii wao huyo ni muongo na vitabu vyake vinashuhudia uongo wake mwenyewe. Kwa hivyo hakuna haja hata kujishughulisha na kuelezea zaidi kuhusiana na uongo wake, atosheleza kwamba yeye mwenyewe amejipinza katika matamko yake na maneno yake na kujihakikishia mwenyewe kwamba yeye ni muongo. Tujihadhari nao ndugu zangu Waislamu, watu hao, na tujue kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, na kwamba yeye yumo katika silsila za mitume, silsila ya mitume kuanzia Adam. Kila mtume anayefuatia awamu ya mtume aliyepita inamalizika kwa kuja mtume mwingine. Kwa maana inaendelea namna hiyo mpaka nafika mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria yake ni kwa watu wote, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadhira, na hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni mjumbe kwa watu wote, mwenye kuonya na mwenye kubashiria. Ndugu zangu Waislamu, tunaona hapa kwamba nguzo ya kwanza ya Uislamu inakamatana na itikadi, inakamatana na itikadi ya kushuhudia kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Na ukenda katika nguzo za imani ndani ya Uislamu, basi utakutia vile vile nguzo ya kwanza inakamatana na itikadi vile vile. Nguzo ya pili, wa iqamu salati, na kusimamisha sala, uisimamishe kama ilivyotakiwa, uiswali kama ilivyotakiwa. Na sala, ndugu zangu Waislamu, ni nguzo za Uislamu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba as-salatu imadu din, sala ndiyo tegemeo la dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yule ambaye ataisimamisha sala kama inavyotakiwa, huyo ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na yule ambaye ataiacha sala, huyo ameivunja dini, ameivunja dini katika nafsi yake na ameisimamisha dini katika nafsi yake. Wa ila dini msimamishaji wake ni Allah mtukufu, Wala mja hawezi kuvunja dini. Sawa, kwa maana hiyo hapa amesimamisha dini katika nafsi yake huyo muhusika mwenye kuisimamisha sala, na amevunja dini katika nafsi yake huyo mwenye kuacha swala. Anakwenda mbele ya Allah mtukufu sifra alyadaini, hana kitu. Ndio kaja katika riwaya, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa siku ya Kiyama katika matendo yake ni sala. Sawa, fa in saluhat, sala ikitengenea, saluha jamiu amali, matendo yake yote yatatengenea. Wa in fasudat, na ikiharibika sala, fasuda jamiu amali, matendo yake yote yataharibika. Kwa hivyo tusimamishe sala, ndugu zangu Waislamu, na sala tuisimamishe kwa sababu sala inakataza mabaya, inakataza machafu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza machafu na mabaya. Kwa hivyo hakikisha sala yako kwamba umeisimamisha kwa kujiepusha na machafu na mabaya yote, ili Allah mtukufu akukubali na akubali ibada zako. Wa itau zaka, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Na zaka ni ibada ya kimali, swala ni ibada ya kinafsi, ama zaka ni ibada ya kimali, ni fungu mahsusi lililozingatiwa katika sheria, analitoa tajiri ambaye amefikia utajiri kisheria, anampa fakiri au anampa yule ambaye sheria imeweka kumpa. Ni mafungu ni watu aina 8 ambao zaka inawekwa kwao. Na tajiri yule hufikia nisabu, na nisabu katika mali isiyokuwa mifugo wala mazao inazingatiwa ni dinari 20. Na dinari 20 hizi ni dinari wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao dinari moja ni sawa na gramu 4 na pointi 25 hivi kama sijakosea za dhahabu. Kwa muhimu gramu 20 hizi ni sawa sawa na gramu hizi, dinari 20 hizi ni sawa sawa na gramu 85 za dhahabu. Gramu 85 za dhahabu. Kwa hiyo ulikuwa unamiliki pesa zenye thamani ya gramu 85 za dhahabu, jua kwamba zaka imekuwajibikia kila mwaka. Muhimu, zaka ni katika ibadati, na shekhe wetu Shekhe Muhammad Al-Abri, Allah mtukufu amhifadhi, ameelezea vizuri katika masuala ya ibadati ya zaka, au akaelezea kiafika biidhnillahi taala. Wa saumu shahr Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii ni nguzo ya nne, kufunga mwezi wa Ramadhani, nguzo ya nne. Ni mwezi mmoja kwa mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, nao ni mwezi wa Ramadhani. Muislamu anatakiwa kufika mwezi huu ufunge. Nao ni mwezi ulioko baina ya Rajab, baina Shaabani na Shawwal. Shawwal unaita mfunguo mosi wenyewe maarufu mwezi wa Ramadhani kufika siku zake ima 30 au 29. Zinapatikana kwa kuandama mwezi na zinamalizika kwa kuandama mwezi vile vile. Nayo ni ibada ya kinafsi pia. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kuihiji nyumba kwa yule ambaye ana uwezo wa njia yake. Kuihiji nyumba hapa ni Al-Kaaba, Maka, kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Allah mtukufu haikalifishi nafsi nje ya uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, haikalifishi Allah mtukufu nafsi yoyote isipokuwa katika yale ambayo ina uwezo nayo. Kwa hivyo mwenye uwezo wa kwenda kuhiji imemlazimikia kwenda kuhiji. Akifa hakwenda kuhiji, imekuja katika riwaya fa in shaa falyamut yahudiyan wa in yasha falyamut nasraniya wa in yasha falyamut majusiyan, akitaka na afe kuwa ni Myahudi, na akitaka afe akiwa ni Mnasara, akitaka afe akiwa ni Majusi. Taban hii yote ni kuwekwa manzila ya haula, Kwa sababu ya kupuuza kwake ibada ya hija. Allah mtukufu amekupa neema ya mali na uwezo wa nafsi na nguvu, na una uwezo wa kwenda kuhiji. Shukuru Allah mtukufu, kamtekelezea ibada yake aliyokalifisha kwa ajili yake Allah mtukufu, na thawabu zake ni kubwa, thawabu kubwa kabisa. Usichelewe wala useme mimi bado ni kijana mdogo. La, faridha haina hivyo, hujui mauti itakufika wakati gani. Ukipata uwezo nenda kahiji. Shekhe akasema faidha balagha almukhatabu, faidha balagha almukhatabu, atakapofikia almukhatabu, yule mwenye kuambiwa, almukhatabu, yule mwenye kuambiwa, na mkusudiwa hapa ni mja. Ewe binadamu, ukishafikia hata taklif, daraja ya kukalifishwa, daraja ya kukalifishwa, daraja ya kuambiwa amri ukaifahamu na kuambiwa katazo ukalifahamu. Daraja hii Sheikh ataieleza. Basi nagusia tu ni kufikia baleghe na kuwa na akili timamu na hoja imekusimamikia na uwezo wa kutenda unao. Mambo manne haya yanazingatiwa katika taklifu. Wajaba alaihi al-itiyanu bihadhihi al-arkan, wajaba italazimika, alaihi kwake yeye, itiyanu kuyafanya au kufanya, bihadhihi al-arkani, kufanya nguzo hizi tano. Itamlazimikia kufanya nguzo hizi tano za Uislamu: kushuhudia, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani na kuhiji nyumba ya Kaaba kwa mwenye uwezo. Leo ndugu zangu Waislamu, tumalizie hapa na darasa inayofuata biidhnillahi taala itakuja katika kutaarifu, kutambulisha at-taklifu. Kutambulisha nini at-taklifu? Hii taklifu ni maana gani? Nini taklifu? Darasa inayofuata biidhnillahi taala ambayo itakuwa darasa ya tatu. Naomba Allah atupe tawfiki. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana taqabbal minna salihal a'mal wa saddidna fi jami'il aqwali wal af'al ووفقنا لمرضاتك يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, haki kwa dalili.